Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana kwenye Mishuwari, kipindi chako kizuri kabisa, kipindi chako pendwa cha Mishuwari. Mimi naitwa Rajab Msami, ninayekuendeshea kipindi hiki, na leo tupo tena barabarani tayari kwa kuianza mizunguko mingine, na kwa bahati nzuri leo tumekutana tena au tutakuwa naye tena kwa mara nyingine Sheikh wetu Sheikh Ibrahim Ghulam kwenye kipindi hiki cha Mishuwari. Kwa mara nyingine tunafahamu tulikuwa naye mwanzoni, alishiriki na sisi mizunguko na tukafanya naye mazungumzo kuhusiana na kuichukulia Ramadhani kama fursa. Leo ikiwa ni mara ya pili tunakutana naye Sheikh Ibrahim Ghulam. Unataka kufahamu tutakwenda kuzungumza nini tukiwa katika mizunguko yetu, nikusihi uendelee kuwa nasi ili uweze kuyafahamu yote hayo. Sheikh Ibrahim, karibu sana kwenye Mishuwari kwa mara nyingine tena. Nikupe fursa tu ya kuwasalimia watazamaji na moja kwa moja waeleze kuwa leo tutakwenda kuzungumza nini wakati tukiwa katika mizunguko yetu ndani ya kipindi hiki bora pendwa cha Mishuwari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Kama unavyoona mtangazaji na watazamaji kwa ujumla, tunaelekea kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, nakwenda kulimaliza kabisa.
Tunamalizia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Tulizungumza kule nyuma mwanzo, tulisema kwamba fursa, Ramadhani ni fursa. Sasa ni mwisho huu wa mwezi wa Ramadhani, tutazungumzia mambo gani ambayo tunapaswa kuyazingatia au kuyafanya ndani ya tukiwa tunaelekea mwisho mwisho wa Ramadhani.
Naam.
Fikiri hili tulizungumzie ili tuweze kuona tunafikia wapi kwenye lile lilokusudiwa ndani ya Ramadhani.
Sawa sawa. Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia Sheikh Ibrahim Ghulam, tunaianza safari yetu hapa. Sheikh amesema tunazungumza kuhusiana na nini unatakiwa ufanye tukiwa tunaielekea kuimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tunaelekea kuimaliza ile fursa ambayo Sheikh alitueleza katika kipindi kile cha mwanzo kabisa kwamba Ramadhani ni fursa. Sasa nini tufanye tukiwa tunaenda kuiachana au tukiwa tunaagana na hii fursa adhimu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sheikh Ibrahim Ghulam, mtazamaji anayetutazama bila shaka atakuwa na kiu kubwa sana au kiu kikali cha kutaka kufahamu nini hicho ambacho anatakiwa kukifanya tukiwa tunamaliza au tukiwa tunaagana agana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na mtangazaji na watazamaji kwa ujumla, jambo la kwanza kabisa na ihusia nafsi yangu na wakuhusia watazamaji na Waislamu kwa ujumla kwamba kuna kitu ambacho huwa kinatokezea kwa baadhi ya watu kwamba walikuwa huku nyuma wanaanza kwa bidii kubwa kabisa ya kufanya ibada mbalimbali na taa mbalimbali, lakini wako ambao wakiingia katika kumi hili la mwisho wanaanza kuzembea, na baadhi hufikia wakati hata kuanza kuacha ibada kama kwa kweli ikiwa hata litatokezea hilo, kwa kweli tutakuwa tumepata hasara kubwa sana.
Naam. Naam. Kana kwamba wameshauzoea Ramadhani, yani kwamba naam.
Kwa hiyo nachokihusia nafsi yangu na kuhusia ndugu zangu katika imani kwamba nachohusia nafsi yangu na kuhusia ndugu zangu katika imani kwamba tusije yakatupitia fikra kama hizo, mawazo kama hayo, mtazamo kama huo, au utendaji wa namna kama hiyo, kwa sababu ya kutupitia kwa kweli ni dalili kwamba sisi tumefeli na hatukufika katika lengo.
Naam.
Tulisema huko nyuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akijitahidi ndani ya Ramadhani zaidi anavyojitahidi katika wakati mwingine wowote.
Alayhi wasallam. Naam, naam, naam.
Hili tulisema. Basi tukumbuke kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama jitihada zake kwenye kumi hili la mwisho zilikuwa hazilingani na hata jitihada zake katika kumi la mwanzo au kumi la pili.
Alayhi wasallam. Naam.
Na ndio maana Aisha radhiallahu anha akatuambia kwamba kana yajtahidu fil ashr al-awakhir min Ramadhani ma la yajtahiduhu fi ghairihi. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya bidii kwenye kumi la mwisho, bidii ambayo hailingani na kufanya bidii katika wakati mwingine wowote, hata kumi la mwanzo ambalo sisi tulifanya bidii zaidi.
Naam.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam jitihada zake na bidii zake ni zilikuwa zaidi ni kwenye kumi hili la mwisho.
Alayhi wasallam.
Na kuna msemo maarufu unasema kwamba al-a'mali bil khawatim, kwamba siku zote matendo huwa yanaangaliwa mwisho wake.
Naam. Mwishoni mwake. Naam.
Mwisho wake anafikia yanaishia vipi? Ikuwa kwamba wewe hata tuzungumze kwamba ndugu mtazamaji, kwa mfano tunasema kwamba mtu amepigana vizuri tu na bondia mwenzake, akamcharaza sana katika hatua nini, hatua za mwanzo, lakini ikafika mwisho akazembea, akapigwa, wanaita knockout.
Naam. Ndio. Ndio.
Nani atazingatiwa ni mshindi?
Mshindi aliyempiga.
Aliyomaliza. Kwa hiyo tuelewe kwamba iwapo kwamba huku nyuma tulifanya bidii, lakini tukafika mahala hapa tukazembea, basi tuelewe kwamba ni kama kwamba bidii zetu hazikutusaidia chochote, hazikusaidia chochote.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigia mfano kwamba kuna watu, baadhi ya watu watatokezea katika huu ulimwengu, atafanya matendo mazuri mpaka ifike mahala ambapo kwa namna unavyomwangalia kati yake na pepo, wewe unaona kwamba ni nini, ni kifo tu ili aingie peponi, lakini mara moja anabadilika akafanya matendo ya watu wa motoni, ikawa ni sababu ya kuingia motoni.
Wa alaihi wasallam.
Na hivyo hivyo kuna watu ambao kwamba watafanya matendo maovu kipindi kirefu mpaka unaona kwamba huyu mtu hali anayokwenda nayo hii na moto hayuko mbali nao tena moto, lakini anafika hatua za mwisho anafanya nini?
Naam.
Anatubu mtu yule na anafanya matendo mazuri, anaingia katika kuwa ni katika watu waliokuwa nini, watu waliokuwa wazuri. Sasa sisi tusije tukaja tukawa katika hii sura hii, tujitahidi kwamba sura yetu hata kama huko nyuma kulitokea uzembe uzembe kidogo na nini, lakini wakati huu tunasema kwamba sasa huu ndio wakati wa kufa na kupona. Tutangaze kwamba huu ni wakati wa kufa na kupona, kwamba sasa hivi tunafikia katika hatua ambayo lazima tuufikie uchamungu, kwa sababu kuto kuufikia uchamungu katika kipindi hichi tuelewe kwamba ndio tumefeli kabisa.
Kufa na kupona.
Hata anayefanya mitihani wapo kwamba atafaulu vizuri form 1, akafaulu vizuri form 2, akafaulu vizuri form 3, lakini akafeli form 4, atabaki kwamba hana hata certificate inayomwezesha kujumlisha kwamba huyu mtu amefanya nini, amesoma form 1.
Alafu form 4 akafeli. Amesoma sasa. Naam.
Sasa ni hivyo hivyo, ni mfano ni hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi almathalul a'la. Kwa hiyo tufanye bidii tuhakikishe kwamba tunatumia vizuri kipindi hichi.
Naam.
Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi akhir al-awakhir, fi ashr al-awakhir min Ramadhan ma la yajtahiduhu fi ghairi.
Alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafika mahala huu wakati wote anautenga kabisa kwa kubaki msikitini kabisa, anakaa itikafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakaa masahaba, wakakaa pamoja na wake zake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiacha kila jambo la kidunia kumwelekea nani?
Alaihi wasallam. Allah alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumweka Allah subhanahu wa ta'ala mbele.
Allah tabaraka.
Kwa hiyo tutumie kipindi hichi katika hili, na vile vile muda huu, kipindi hichi ndicho kipindi ambacho kinachotarajiwa zaidi kupatikana ule usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri. Naam, zimekuja baadhi ya riwaya zikionesha usiku wa mwezi 27 kuwa na nguvu zaidi, wengine 23, wengine 21.
Naam.
Tusiishie tu baadhi ya watu sisi tunautafuta usiku wa Lailatul Qadr siku moja tu ya mwezi 27. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba taharrau Lailatul Qadr fil ashr al-awakhir min Ramadhan, utafuteni kwenye kumi lote ile ya mwisho, tafuteni bidii, zidisheni bidii za kutafuta usiku katika kumi lote ile ya mwisho.
Wasallam. La mwisho, naam. Katika kumi lote.
Tusibaki tu kwamba sisi tunasubiri mwezi 27 na mwezi 27 wenyewe ukifika tunachofikiria ni kwenda msikitini, labda tukafanya vitu gani, labda baada ya hapo tukala mpunga wa daku halafu tukatoka. Bana, tutumie vizuri kipindi hichi. Lau kama mtu shughuli zake zitamruhusu kwamba aweze mtu huyo kuacha shughuli zake zote, abaki katika kipindi hichi kuutafuta usiku wa Lailatul Qadr, abaki msikitini, hilo litakuwa jambo kubwa kubwa na la kheri sana.
Naam.
Na iwapo kwamba atashindwa kufanya hivyo, basi na ajitahidi walau sehemu kubwa ya wakati wake wa usiku aitumie katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Taala.
Na kipindi hichi kama tulivyosema ni kipindi cha kuzidisha jitihada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika utaratibu huo, lakini vile vile ni kipindi vile vile hichi cha kujitathmini. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na angalie nini mtu ni kipi alichokitanguliza kwa ajili ya kesho, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mno wa yale mnayoyatenda.
Naam.
Ana habari nao nzuri sana yale mnayoyatenda. Kwa hiyo ni kipindi hichi cha kujiangalia ni namna gani tumefunga kwa kiwango gani, ili iwapo kwamba kuna baadhi ya mapungufu tuliyafanya huko nyuma, basi tupate fursa hii ya kuweza kuyarekebisha, tukaa sawa, tuweke vizuri, tujitathmini. Na sahaba ridwanullahi alaihim wakina Umar radhiallahu anhu walikuwa akisema kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hebu anzeni kujitathmini nyinyi kabla hamjatathminiwa.
Anfusakum. Naam.
Tusisubiri tu sisi kutathmini, bali akisema kwamba wazinu amalakum qabla an tuzanu alayhi, vile vile pimeni matendo yenu kabla hamjapimiwa, kabla hatujapimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tuyapime sisi. Hivi jamani, funga tuliofunga ndani ya kipindi chote hichi hivi inatufanya kwamba kweli tufike kwenye nini, kwenye ucha Mungu na kujitathmini vile vile, kuangalia, je, huku tunasema kwamba funga, lengo la funga ni kwamba nini?
Naam.
Lengo la funga ni ufike kwenye ucha Mungu. Basi tujitathmini, je, kuna malamihi, kuna alama zinaonesha kwamba sisi tunaelekea kwenye ucha Mungu?
Naam. Tumeufikia.
Ni kipindi cha kuliangalia hilo, na wewe jikaa tu ujiangalie, uangalie hivi mimi ninapoishi nyumbani kwangu, nikiwa sasa hivi nakaribia kumalizika Ramadhani, hivi kama ni mume angalie, jiulize, hivi mke wangu anahisi kwa namna ninavyoishi naye, anahisi kwamba anaishi na mtu ambaye ni katika watu wa peponi? Jiangalie, kama wewe ni mke muangalie, ajiangalie, jihesabu, jiulize, hivi ninavyoishi na mume wangu, kwa namna hii ninavyoishi naye, hivi anajihisi kwamba anaishi na mtu wa peponi? Kama wewe ni baba, waangalie watoto wako wanavyoishi, wanavyohisi na wewe, je, wanajihisi kwamba anaishi na mtu wa peponi, na baba ambaye ni mtu wa peponi? Kama wewe ni mtoto, hebu jiulize wewe, hivi mimi ninavyoishi na wazazi wangu, wazazi wangu wanahisi kama vile wanaishi na mtoto ambaye ni katika watu wa peponi? Kila mmoja ajiangalie, jiangalie jirani yako unavyoishi naye. Hivi jirani yako namna unavyoishi naye anahisi kama wewe anaishi na mtu miongoni mwa watu wa peponi?
Naam.
Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa akisema kwamba anaotaka kumwangalia mtu wa peponi amwangalie fulani. Ibn Abbas alikuwa anawaambia baadhi ya tabiina, man arada an yanzura rajula min ahli aljanna falyanzur ila tilka almar'ati sauda, anataka kumwangalia mtu katika watu wa peponi, basi amwangalie yule binti, yule mwanamke mweusi, huyu mwanamke mweusi. Sasa je, sisi namna tunavyoishi katika majumba yetu, inaweza kufika mahala jirani yako, mtu wako wa karibu, akamwambia mtu anayetaka kuangalia bwana mtu wa peponi amwangalie mtu fulani, hebu muangalie mtu fulani yule anafanana, ukatajwa wewe.
Akuangalie wewe. Ukatajwa wewe hapo.
Ni vitu ambavyo kwamba tunapaswa kujitathmini na kujiangalia. Jambo lingine ambalo kwamba vile vile tunapaswa kuliangalia ni swala zima kwamba pamoja na kumalizika mwezi wa Ramadhani, tuna wajibu mwingine ambao ni wajibu wa zakatul fitr.
Naam. Naam.
Tunatakikana kwamba tutekeleze zakatul fitr, na zakatul fitri mtu inamwajibikia yeye na inamwajibikia kila aliye chini ya uangalizi wake, ni kutoa pisi moja ya chakula kwa kila mtu, kwa kila mtu. Kwa hiyo mtu, kwa mfano, mtu ana mke na watoto, atajitolea kwa ajili ya nafsi yake, atajitolea kwa ajili ya mke wake, atajitolea vile vile kwa ajili ya watoto wake.
Naam.
Hivi hii ni nini zakatul fitri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifaradhisha.
Alaihi wasallam.
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunajipanga vizuri ili tutekeleze ibada hii tukufu. Lakini vile vile tuhakikishe kwamba kutekelezaji wetu tutekeleze katika hali iliyokuwa nzuri ambayo itatufaidi, kwa sababu imefaradhisha zakatul fitri ili kuwasaidia wale watu ambao ni wanyonge, ni maskini, mafukara, ili nao siku ya Idi waishi katika hali ambayo wanahisi kwamba wako katika hali za furaha.
Furaha.
Kwa hiyo hili nalo tuliangalia. Lakini vile vile tuna suala zima la ibada ya sala ya Idi.
Naam.
Tufanye maandalizi, na hatujui kwamba ishara za mvua bado zinaonekana zinaendelea, hatujui kwamba itakuwa vipi, lakini ni vizuri kuzisali katika maeneo ya wazi swala hizi za Idi ni vizuri zaidi, na ikibidi kwamba watu wasali misikitini, wasali misikitini, lakini vile vile zile pale zinaposaliwa katika viwanja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kwamba watu wote wawe ni wenye kuhudhuria.
Alaihi wasallam.
Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha hata wanawake walio katika ada zao ambao kikawaida hawasali watoke waende wakafanyeni, wakahudhurie sala hizi ili wapate kheri zilizomo ndani ya siku hii.
Waende viwanjani.
Sasa kwa hiyo ndugu zangu, ni kipindi ambacho kwamba cha kuitekeleza ibada hii kwa ukamilifu. Lakini baada ya hapo tuwe na azma ya kwamba yale tuliyojifunza ndani ya mwezi wa Ramadhani, tulijifunza kufunga, isiishie ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuweke azma Ya kwamba baada ya Ramadhani tutafunga siku sita ndani ya mwezi wa Shawali, tutakuwa tunajitahidi kufunga Alhamisi na Jumatatu, tutakuwa tunajitahidi kufunga miezi siku za nyeupe, mwezi 13, 14 na 15 kwa kila mwezi.
Naam.
Tutajitahidi kufunga suna za namna kama hii. Jambo hili nalo tunapaswa kwamba tukiwa tunamaliza Ramadhani basi tuwe tunaliweka katika malengo yetu. Lakini vile vile tulikuwa huku tunasimama kisimamo cha usiku, tulikuwa tunasimama tarawehe, tunanyanyuka pengine vile vile na tahajudi.
Naam. Naam.
Sasa tusiwe tena baada ya hapo kwamba sisi tumekiaga kisimamo cha usiku.
Cha siku.
Tuendelee na kisimamo cha usiku, ijapo kwamba mtu usisali kama vile ambavyo ulivyokuwa ukisali rakaa 8 au rakaa 20. Jitahidi kwamba wakati wa usiku hata ukiwa unapata rakaa zako 3 za witri unazisali, basi ni kheri kubwa hiyo, ni kheri kubwa.
Kwa uchache, naam.
Na wengine hata ikibidi kwamba wewe swali rakaa moja kabla ya sala, kabla ya adhana alfajiri, swali rakaa moja witri, kwa kweli ni kheri kubwa, lakini tusiwe ni wenye kuzipuuzia moja kwa moja. Na lau kama, kwa sababu baadhi ya familia zinaishi kwa karibu, au lau kama watapata fursa watu wa namna kama hiyo wakajipangilia kwamba kila mtu anafanya shughuli zake na ibada zake, lakini kila mwezi hivi wanakaa kwa pamoja msikitini au katika nyumba yao kama ina nafasi, wakasali kwa pamoja, kwa kweli itakuwa ni jambo la kheri kubwa kabisa, ili kukumbushana yale ambayo tuliokuwa nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwingine vile vile katika huku tukiwa tunamalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika vitu ambavyo kwamba tunapasa vile vile kuvizingatia ni kuazimia kuihifadhi hii funga yetu. Tuazimie kuhifadhi funga yetu. Katika hadithi imekuja kwamba as-sawmu amana falyahfadh ahadukum amanatahu, kwamba funga ni amana, funga ni amana. Basi kila mmoja wenu ajitahidi kuhifadhi amana yake. Tusije baada ya kwamba tumeshafunga vizuri, tumejitahidi kufunga vizuri, lakini baada ya kumalizika Ramadhani tukaanza sasa kufanya maasi ambayo maasi yataharibu funga zetu, yataharibu ibada zetu, yataharibu visimamo vyetu, yataharibu.
Na
Kwa kawaida jambo ovu huwa linaharibu jema, na kama ambavyo jambo jema huwa linafuta ovu.
kabisa.
Kwa hiyo tufanye bidii tuhakikishe kwamba tunaendelea kuihifadhi funga hii, kuichunga funga hii ambayo tumefunga. Waliotangulia walikuwa wanatumia miezi 6 kuhakikisha kwamba wanaiangalia vizuri hii funga yao isije ibada zao walizozifanya katika mwezi wa Ramadhani zisije zikaharibika. Na baada ya hapo anaanza maandalizi kwa ajili ya Ramadhani nyingine, kwa kiwango ambacho alikuwa kimsingi kama vile wanaishi katika Ramadhani katika maisha yao yote. Basi na sisi tufanye bidii hiyo na jitihada hiyo kuhakikisha kwamba baada ya Ramadhani tunahifadhi yale matendo tuliyokuwa tukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Japo kwamba kutakuwa hakutokuwa na ukamilifu kama ule uliokuwa Ramadhani, lakini tusije tukaacha moja kwa moja kabisa. Kuna baadhi ya watu maskini, maskini tunasema hawa na huu ni umaskini. Allah atustiri na atupe nguvu na hima. Kuna baadhi ya watu baada ya mwezi wa Ramadhani mtu hafikirii tena kusoma Qur'ani. Mtu baada ya mwezi wa Ramadhani hafikirii tena kusali. Mtu baada ya Ramadhani kuna baadhi ya watu ambao waliacha vimada kabla ya kuingia Ramadhani.
Ikiisha
Baada ya Ramadhani kumalizika, mtu huyu anarudi tena na kimada wake. Kwa kweli hii ni dhambi, hili ni tatizo ambalo ni tatizo kubwa sana ambalo tunapaswa kwamba tuhakikishe kwamba tunaepukana nalo.
Sheikh Ibrahim Ghulam,
Tunaendeleza yale mazuri tuliyokuwa nayo na tunayawacha yale mabaya ambayo tuliyawacha katika kipindi cha Ramadhani.
Sheikh Ibrahim, shukran sana, tukushukuru sana. Muda wetu umekimbia, lakini pia ndio tumefika eneo letu tulilokusudia safari yetu kukomea hapo. Sheikh, mimi nikushukuru sana sana sana, na bila shaka kabisa kile ambacho tumekizungumza leo katika mazungumzo yetu kupitia kipindi chetu cha Mishuwari, bila shaka kitakuwa kimemnufaisha mtazamaji yote ambaye ametutazama, na muomba Allah ajalie haya yaliyosikiwa yaende yakafanyiwe kazi. Namuomba Allah ajalie hivyo, lakini pia Allah tunamuomba ajalie na akulipe kila la kheri Sheikh wetu. Namuomba Allah azikubali funga zetu, azikubali ibada zetu na kujipinda kwetu kwa namna tulivyojipinda ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Amen.
Shekhe, baada ya kusema hayo, mimi nikushukuru sana, lakini nikushukuru pia mtazamaji wa Africa TV ambaye umetutazama tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tumefikia mwisho kabisa wa safari yetu, lakini pia ndiyo mwisho wa kipindi hiki cha Mishuari kwa siku ya leo. Baada ya kusema hayo, hatuna la ziada. Tukutakia utazamaji mwema mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV, na tukuage kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.